Wajua mahali ambapo EACC inatufeli hapa ni mwanzo ni kwamba wao wamepewa nafasi kisheria kufanya clearance wakati ambapo hawa viongozi wanatafuta uongozi. Jambo la kwanza wanapata clearance kwa EACC under chapter 6 ya constitution. Ni chapter 6, eh?
Chapter 6, lakini nita correct tukiendelea.
Sasa Yeah, sasa wewe unapata hawa viongozi wafisadi wako na kesi, wako na hizi tabia zote ambazo wanazungumzia za hongo zinajulikana, lakini anapotaka clearance yeye anapewa hiyo clearance na EACC. So wakati umepewa clearance na EACC na ufisadi na tabia mbaya zote za kupeana hongo, inamaanisha umepewa go ahead na EACC, wewe nenda enda ugatue hii ufisadi, enda fanya jinsi ambavyo utataka kufanya kule kwenye ground. Kwa hivyo frustration ya kwanza na failure ambayo tumepata na uongozi ambayo inaleta shida kwenye maeneo ya ugatuzi imeanzia hapa kwa EACC. So mjaledi wa kwanza inaangukia EACC. Lakini ni kweli ufisadi umegatuliwa, ndio sababu ukisikia hata viongozi wa magatuzi wanavyokuwa wanalilia sana majukumu na responsibilities kugatuliwa, hawasemi so that waweze kuwaserve watu wa Kenya kwa kiwango cha juu. Wanasema so that wakuwe na loopholes nyingi za kuweza kuiba mali ya umma. Kwa hivyo kuna shida katika mambo ya ugatuzi, na nimesema shida hii, na ukiuliza Wakenya wengi watakwambia ni hivyo, itakuwa kwamba kama jinsi for example, wakati ambapo tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi uliopita, kuna fomu ulikuwa unaenda ya ethics, una print, unajaza, unaenda kwa Huduma Center, unapigiwa stamp na hiyo story imemalizika, umeenda kuwania kiti ambacho unahitaji. I wish EACC wangeweka mikakati kamili ambayo wa kabla ya kwenda kusubmit records zako wakuwa wamefanya clear and proper and thorough vetting, ambapo utapewa cheti cha kuonesha kwamba David Alulu, you have been cleared kwenda kuvie kiti cha ubunge, nenda ukawania hiyo nafasi. So wale wananchi wanapokuona ukiwa na kile cheti cha EACC, wanajua huyu mtu amekuwa vetted, amechunguzwa na ako cleared kwa sababu anaweza kufanya vizuri. Lakini sababu ufisadi unaanza kwa mind, alafu pale kwa EACC mahali ambapo inafaa kuwa cleared hawakuclear, na hiyo integrity ambayo inafaa ifanywe, then mwisho wa siku hii mzigo imebeba, unaibeba unaipeleka kwa ground kwa wale watu ambao watakuchagua, na sababu umechaguliwa kwa njia ya ufisadi pia, huyu mtu anataka kuendeleza ufisadi. Kwa mfano amezungumzia Bwana Ngumbi, asilimia 30 na kitu ambao wali one or the other walihusika kwa ufisadi wakati wa uchaguzi. Wakati kura zinaendelea kupigwa, watu walikuwa wanapewa 200, 500 ili waweze kupiga kura. Huyu mwanasiasa ambaye ametumia hizi pesa kwa vyovyote vile lazima atafute mbinu ya kurudisha pesa zake, na jinsi gani atatumia, kwa sababu mshahara yule mwanasiasa anapata tunaojua haiwezi ikagharamika hata kwa miaka zote 5 combined, haiwezi ikarudisha zile pesa. So yeye anafanya akijua kuna jinsi ya ufisadi ambaye nitapitia either procurement, tendering na kila kitu ambaye kitafanya lazima nirudishe pesa zangu. Na ndiposa kuna kazi kubwa sana ambayo inafaa kufanywa, lakini namalizia pale kusema shida imeanzia hapa kwa EACC, na EACC lazima pia wao waamke, wafanye kazi yao vizuri, waache tu kuzungumza, wasukume kabisa.